Bwana mfuatiliaji wa Mvumo TV, tunaendelea kuvuma na tunaendelea kukuletea habari zote ambazo unazipenda, ikiwa ni pamoja na michezo, habari za siasa, habari za kijamii pamoja na nyingine nyingi. Sasa ni kwamba kwenye michezo au kwenye kabumbu ni kwamba wakala na mwanasheria wa nyota wa zamani wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, raia pale nchini Malawi Peter Banda, wanajipanga kuishtaki klabu ya soka ya Singida Black Star, zamani klabu ya soka ya Ihefu FIFA, mara baada ya kushindwa kumlipa mshahara wake wa miezi 5 sasa. Lakini pia pesa ya ada ya usajili haijalipwa mpaka sasa, ambapo klabu ya soka ya Ihefu walipaswa kumlipa ada hiyo ambayo ni dola za Kimarekani shilingi 80,000. Lakini jitihada ambazo kambi ya Peter Banda imekuwa ikizifanya mpaka sasa hivi hazijazaa matunda, kwani klabu ya soka ya Ihefu hawajibu simu zake wala hawapokei simu. Bwana, ndio hivyo kwamba kimeumana huko. Kumbe Peter Banda bwana anawadai klabu ya soka ya Ihefu mshahara wa miezi 5, lakini pia ada ya usajili pia jamaa anawadai. Sasa issue itakuwaje? Tunasubiria tuone kama kambi ya Peter Banda chini ya mwanasheria wake na wakala wake kama ikienda kuishtaki klabu ya soka ya Singida Black Star FIFA, basi tutajua mambo yatakuwaje. Lakini kubwa zaidi ndio hivyo kwamba klabu ya soka ya Ihefu Mbogomaji, kwa sasa hivi klabu ya soka ya Singida Black Star, bwana, huenda wakaenda kushtakiwa FIFA na mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Peter Banda kutokana na kushindwa kumlipa mshahara wake wa miezi 5 mpaka sasa, pamoja na ada ya usajili ambayo inaelezwa kwamba ni dola za Kimarekani 80,000. Bwana, mimi naitwa Godson Jackson. Endelea kufuatilia Mvumo TV kwa habari mbalimbali ambazo tunaziweka hapa, na mambo yataenda vizuri, lakini pia yataenda sawia sana.